Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
WCB leo wote wamekuwa ni maboys, I can say like that, kwa sababu sasa kila mmoja atakuwa hatumii miguu kutembea kutoka Mbagala na kwenda Zakhem, kutoka Tandale na kuja maeneo ya kwetu huku hivyo yes. Na moja kati ya vitu ambavyo leo vimekuwa ni vya kitofauti zaidi ni baada ya Lavalava pamoja na Mbosso wote wawili kutokea timu ya WCB kuweza kukabidhiwa gari mpya aina ya Harrier. Na moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo inabidi ni kuflashback ni kuwa Lavalava long time ago personal days alikuwa ni moja kati ya watu ambao walisainiwa na hawakuwa na gari. Yes, Mbosso the same thing, hakuwa na gari, but something good ambacho inaweza kujitokeza right now ni kwamba tumeweza kujipatia gari ambazo ni kali for this moment kuliko hata ile ambayo alipatiwa Rayvanny back in the days baada ya kununuliwa gari aina ya RAV4 fulani hivi yenye rangi nyeusi. Lakini kwa sasa hivi tunaweza kuona kuwa Lavalava pamoja na Mbosso wameweza kupatiwa gari aina mpya kabisa, kampuni fulani hivi ya Harrier ya matako ya nyani ndo anavyoitaga, that's way, si ndio? Yeah, mwana HBTV ndo jina pekee ambalo hatutakiwi kupepesa macho. Na kuanzia siku ya leo, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza ni kwamba aliweza kupatiwa nafasi ya kuweza kuitest ile gari mpya na akawa anajaribu kuitumia for the first time na kujaribu kuongea sehemu ya kushika vitu vya kufanya, ikiwa ni sehemu moja ya kuenjoy the presence. Na moja kati ya watu ambao walikuwa around wakati anakabidhiwa hiyo gari alikuwa ni manager kutoka WCB ambaye unaweza ukamwona kwenye hiyo gari hapo pembeni anapita kwa nyuma, na ni moja kati ya watu pia ambao walikuwa wanashuhudia ukabidhiwaji wa hiyo gari kwa Mbosso. Na moja kati ya vitu pia ambavyo vimeweza kujitokeza ni kwamba mashabiki wameweza kufurahishwa na ambacho kimefanyika bwana. Watu wameweza kucomment sana kupitia ukurasa wa Instagram, ambapo hii picha na video nzima ya Lavalava akiwa na test hiyo gari iliweza kupostiwa. Labda nikusomee tu baadhi ya comment chache ambazo zimeweza kupita kwenye macho yangu ya HBTV. Ni Toyota Harrier kama nilivyoweza kukuambia, na comment na kusomea comment 5 mpaka 10 ambazo zimeweza kutawala zaidi kwenye ukurasa wa Instagram ambao ndo ninaupitia right now. Diamond Platnumz ameweza comment na kusema fire zaidi, ikiwa ni masaa mawili ambayo yamepita right now, na of course OG Stores akawa amesema yeah. Bila kumsahau pia Steven Paulo akasema ninakubali sana Mbosso, aminia sana sana kwa kazi nzuri ambazo amekuwa akizifanya zaidi. Lakini Rehema 2226 ameweza kusema ni aje hashtag Mbosso, alikuwa na hisi ana msalimia kwa namna hiyo hapo. Lakini Precious Migos ameweka tu alama 1 2 3 4 5 za moto kama sehemu ya kuappreciate kile ambacho kimeweza kufanyika kwake Mbosso na kuweza kuenjoy zaidi the situation. Big Theo underscore, he is doing great. I like him, he is like his boss. Anajaribu kusema kuwa da, I say anafanya vizuri sana huyo kijana, nampenda, anafanya kama boss wake tu, he is great. Baada ya hapo Mariam Demba naye akaweza kucomment kwa kuonesha alama ya upendo zaidi baada ya kuachia alama za kopakopa zipatazo 4. Yes, na ni masaa mawili ambayo amepita mpaka Big House B na kuja kukutana na hiyo comment. Lakini kama sehemu tu ya watu kupendezwa na kile ambacho Mbosso ameweza kufanyiwa kama sehemu ya zawadi kubwa, na kuna Come On Perfect yeye ameweka alama tu ya moto kama sehemu ya kufurahishwa na kile ambacho pia kimeweza kujitokeza kwa lile ambalo Mbosso ameweza kufanyiwa. Big House Billion, of course, kwa more for the more updates endelea kutune in hapa ndani ya HBTV, cause nitakuwa nakuletea kila update inapojitokeza mpaka nihakikishe kwamba unapata ama unakata kiu ya habari kupitia HB TV. Asante, lakini hakikisha umesubscribe ili uweze kuungana na mimi kila inapoitwa leo every time. And now I'm out.
Has billion. Has billion. Has billion. Has billion. Has billion. Has billion.
Usisahau.
Usisahau kusubscribe, kulike